Wakati sisi tunasema Diamond bana amechoka bana, mbona anatuletea nyimbo za kitoto hivi? Inakuwaje bana? Hizi nyimbo zitampeleka kimataifa kweli? Asitufanyie hivyo kweli, tutacompete na watu hivi? Chitaki ndo nini? Diamond bana tuache kidogo. TheGame anasema this is good music bana, good music, good vibes. So wacha tusikilize bana bana. Karibu sana, hii ni trending ya Rick Media. Acha tuangalie imekuwaje. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na my brother Ricky Kisalale san.
Yeah. Unakumbuka kwenye ilikuwa ni kama semina fulani hivi, masterclass ambayo ilikuwa imeandaliwa na Ziki pamoja na Spotify na vitu vingine, walikuwa wanaelezea kuhusiana na digital platforms ambazo jinsi ambavyo zinaweza kumnufaisha msanii na kutotegemea masuala ya shows. Diamond alizungumza, alisema kwamba kati ya vitu ambavyo anakuwa anafanya yeye anapoachia ngoma ni kwamba anajizima data. Umeelewa?
Hataki kusikia la mtu.
Yes, akiamua kuachia ngoma yeye anaachia ngoma. Angalii kwamba eti sijui nani, sio nasemaje, sio atachukulieje. Kuna time hadi management inakuwa inaongea kiasi, no, no, no. Acha nifanye kitu hiki, naamini kabisa kwamba itafika mbali. Na anapofanya kazi huwa anakuwa na target. Kuna kazi ambayo anaipeleka kimataifa, lakini pia kuna kazi ambayo anajua kabisa nyumbani itafanya vizuri. Na ndio maana amekuwa akiachia ngoma za maadhi tofauti tofauti. Sasa Diamond Platnumz kwenye Chitaki, kila mtu alikuwa anaongea kwake kwamba it's like, oh, ngoma sio iko hivi na nini na nini na nini, lakini utoto sijui mwingi, vitu vingi vimeongelewa kuhusiana na Chitaki.
Yeah, wewe unaona hilo jina, hiyo title ndo inayoleta shida.
Lakini
Sio alichokiimba kule ndani. Ila title ya ngoma.
yeah, na sasa moja kati ya watu ambao wamevutiwa na ngoma hiyo ni rapper TheGame, au sio? Kutoka nchini Marekani. Jamaa amekuwa ni mshikaji wa karibu wa Diamond, amekuwa akicomment kwenye page ya Diamond Platnumz, lakini pia tumeona amekuwa kila mtu amemfollow mwenzake na nini, unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo TheGame ni moja kati ya watu ambao wametumia ngoma ya Chitaki. Alikuwa kwenye ndege, by the way, ameshare video, alikuwa kwenye ndege na yupo kwenye visiwa vya Turks ambavyo viko chini ya utawala wa ya Uingereza, na akawa ametumia wimbo wa Diamond Platnumz kwenye background ndio ambao unasikika.
United Kingdom. Oh yeah.
Yeah.
Na alichokiandika pale ni kwamba chagua vibe niseme mizuka fulani ambayo ni peaceful. Yaani alivyopost hiyo video alafu ina ngoma ya Diamond Platnumz, akaandika chagua hisia fulani hivi, I mean chagua the most peaceful vibe na enjoy kupiga makelele ndani ya huu mwaka wakati tunaumaliza, you understand?
Yeah. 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 Yeah.
Lakini pia anasema enjoy kila moment ambayo unayo kwenye huu mwaka.
Okay. Yeah.
Alafu anakwambia chagua amani, chagua upendo, alafu jichague wewe.
Wewe umechagua nini?
I choose peace, I choose love, I choose me. So choose peace, choose love, choose you.
Seriously?
Yeah.
Okay.
Is that bad?
Si vibaya lakini.
Yeah, so Los Angeles Confidential, huyu ni rapper kutoka Los Angeles. Na Los Angeles ni kitovu ambacho kina wasanii wengi wazuri, wakubwa kwa wadogo, wanaochipukia na waliopo kwenye A-list ya muziki duniani.
Yeah.
Lakini ukiona kama msanii kama huyu anamwangalia mtu fulani, kwa sababu kama ameweza kuweka ngoma ya Diamond Platnumz, ina maana yuko updated sana na huyu msanii. Hii ni ngoma ambayo hata mwezi haina, hata wiki tatu.
Oh, yeah. Na, of course amekuwa akicomment sana kwa Diamond Platnumz.
Yes, lakini kucomment, unajua social media na anakufuatilia lakini anatumia ngoma zako.
Mtu mpaka ana comment chimizi na kufuatilia sasa pia.
Kwani wangapi wana comment kwa Diamond Platnumz? Umewahi kuona wanapost wanaweka ngoma ya Diamond? It means kuna labda lolote linaweza likatokea. Lakini pia nikimwangalia TheGame ni mtu ambaye muziki wake una historia. Unajua kuna mtu mmoja
Hapo sasa unaongea kama mchambuzi wa hip hop.
yes, kuna mtu mmoja ambaye alihusika kwenye ile mission ya kumkamata Osama bin Laden. Wanasema wakati wanaenda kumkamata Osama walimkuta anasikiliza ngoma ya TheGame inaitwa Red Nation ambayo amemshirikisha Lil Wayne.
Ah. Yeah.
So utaangalia ni mtu ambaye anasikilizwa na watu wa aina tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Sema ile ngoma ya Red Nation nayo ina vibe lake, yani vibe lake huwezi, yani ukisikiliza ile ngoma huwezi kuwa na amani.
Sasa angalia mtu ambaye amesikilizwa na Osama anasikiliza Chitaki leo. Can you imagine that?
Ila hiyo gap mbona tofauti sana.
Yes, sasa ndo najaribu kukwambia.
Kutoka kwenye Osama mpaka Chitaki.
You understand?
Yeah.
Yaani hiyo kwanza na mimi mwenyewe ilinishangaza. Yaani Osama anasikiliza like serious? Mtu anaisumbua Marekani, yuko zake amechill amsikiliza Lil Wayne na TheGame, like Red Nation na nini, labda kwa sababu ni kama maharakati na nini, lakini TheGame ana historia kubwa sana kwenye muziki wake na ni mtu ambaye amekuwa akishare sana kazi za wasanii kutoka Afrika.
Yeah. Yeah.
Nafikiri na yeye ni yuko addicted na muziki wa watu kutoka Afrika au anapenda movement za watu kutoka Afrika, lakini pia ni mshikaji ambaye yuko cool recently.
Afrika tuna mziki mzuri bana, tuna mziki mzuri.
Yeah.
Lakini endapo ikatokea collab kati ya Diamond Platnumz na TheGame.
For that, yeah. Itakuwaje hiyo? Lakini kama aliweza na Rick Ross, anaweza pia na TheGame. TheGame pia amekuwa kimya sana.
Yeah, yupo kimya pia naye anajitafuta sasa hivi kwenye muziki. Muziki umekuwa na competition kubwa sana duniani na marapa hawa wa zamani pia wamekuwa wakijitafuta na ni wachache ambao wamefanikiwa kuachia ngoma na zinafanya vizuri.
Yeah. Asante kwa social media, ndio maana tunaona kama wako active kwa sababu wana post na nini, lakini kwa upande wa kazi,
Sasa kati ya watu ambao hawajataka kuachwa nyuma na social media ni TheGame, kuna kina Snoop Dogg.
sasa TheGame na Snoop Dogg.
Snoop Dogg kabisa?
Snoop Dogg tunaona ana post post memes na nini. TheGame pia.
Yeah, yani ni watu fulani ambao wao wameenda sawa na utandawazi, hawajaamua kuiacha nyuma dunia. Hiyo kuna wengine wanakuwa na misimamo, mitandao hivi na hivi na hivi, lakini hao jamaa bana wao wamesema no no.
Snoop sema mkubwa sana.
Tutakwenda nao sawa.
Anavyoviposti Snoop Dogg. Anyways, the issue ni kwamba wakati sisi tunasema title, sema labda haelewi maana ya Chitaki, unajua?
Hamna, muziki wanasema ni international language. Yeah, muziki ni international language. Kila mtu anaweza kauelewa ili mradi tu muziki uwe mzuri. Mfano manyimbo sio kina Asake ya wa Nigeria. So naimba pidgin zao zile ambayo hata mtu ukimwambia leo hii imba wimbo kaimba nini hapo huwezi ukajua.
Suba, suba, suba.
Suba ni nini sasa ile? Sio Kiingereza, ni lugha yao wenyewe, ni pidgin mchanganyiko mundani.
Lakini tunapenda hizo nyimbo.
Tunapenda, it's a vibes. Umeelewa?
So yeah.
Kama ngoma ikiwa na vibe nzuri, umeimba melody nzuri, beats nzuri, watu lazima watakusikiliza obvious.
Si kule kwetu Spain huwa tunasema vamos, yani let's go. So vamos Diamond Platnumz. Asa utaki au?
Au sio?
Vamos bana. Vamos, let's go. Vipi bana?
Mimi nahisi TheGame ni moja kati ya watu ambao watakuwepo kwenye album ya Diamond ambayo alituongopea ataiachia mwaka huu.
Lakini hatukumuona kwenye wale wasanii ambao alikuwa na role nao.
Siku hizi tunatuma data. Hatuendi. Siku hizi sio lazima ukutane na mtu eti face to face ndio mfanye kazi. Siku hizi tunatuma data, mtu anaingiza vocal zake, anakutumia pia na wewe, kazi inaenda. Wewe unataka nini kingine?
Haya, basi hiyo iko sawa kama akiwepo, sie tunasubiri album.
Sio lazima eti nanilio eti wote mkananilio.
Mkawaona kama ana role nao na nini. Anyways, TheGame na muziki wa bongo safi.
Sasa Diamond anaweza kamlinki pia hata na wasanii wa rap Tanzania pia na kwa Wasanii wa rap.
Wakina Dulla Makabila pia. Hata Singeli wanapenda wale. Si Singeli to the world. Au? Pita huku The Game.
Well, drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.